Nipatie simu yangu.
Simu ya
Madam, tafadhali.
Msipigane, msipigane.
simu usichukue.
Nipatie simu yangu.
Simu na usinisumbue.
Msipigane.
Sawa, hapana.
Nipatie simu yangu.
Na usinisumbue.
Hapana, hapana.
Ikifika hapa, Patie simu yangu.
Hii ni sawa, ni sawa.
Hapana. Ikifika hapa, hapana.
Wacha.
Hii simu ni mimi nilinunua na naweza nikaivuja.
Peana simu yake.
Hello my everywhere people, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Thank you for 132,000 subscribers. Kama si nyinyi sidhani kama tungekuwa mahali tuko saizi. Leo niko mitaa tofauti. Niko kunaitwa nini huko? Kunaitwa Kahawa West, right? Na huko, yes.
Yeah, Kahawa West.
Na nimekuja kutembelea rafiki yangu mmoja ambaye tumeweza kujuana through my platform, ambaye si mwingine wala nitamu introduce as soon as possible ili aweze kutuelezea ni nini ameniitia na anataka tufanye nini. Wacha nisiongee mingi, nimkaribishe bwana nani?
Baba Mwangi.
Baba Mwangi.
Yeah.
Lakini jina yako yenyewe unaweza tuambia?
Jina yangu naitwa Esfan.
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 Ama unaweza ukaniita Mwas pia.
Mwas. Hiyo ndo sasa ilikuwa nimeweka kwa kichwa.
Yeah.
Hiyo Esfan, mimi ni Mkamba. Naweza stukia nimekuita Espan.
Okay.
Yes, habari yako ndugu yangu?
Okay, mi niko sawa.
Okay.
Hapa ndio nyumbani.
Okay.
Karibu sana.
That's cool man, you have a beautiful home.
Thank you.
Okay.
Yeah.
Niambie sasa ulichoniitia ndugu yangu.
Mimi
Yeah.
niko na stress.
Okay.
Na ukiona mwanaume akiita mtu akuja aongee na yeye, ni kweli amekaliwa, kuna mahali anafinyika. Na mimi nimeoa, niko na mke, nimebarikiwa na mke, ni mzuri, ni mrembo.
Ni kitu eh?
Ni kitu.
Okay.
Na pia nimebarikiwa na watoto wawili.
Wow.
Tumekaa, nimeoa, tuko na kitu kama 10 to 9 years there.
9 to 10 years.
Yeah, so hiyo sio miaka kidogo.
Wow. Si miaka kidogo.
Unajua like a man kuharibu ndoa ama akiona familia yake inaenda vibaya, lazima at least atafute ushauri vile inaweza kuwa.
Ni kweli.
Watoto wangu mmoja ako class 6, ako kingine ni kadogo bado hakajaenda shule. Na Director J, mi kwangu kuna vile naona familia yangu haiendi smart.
Shida iko wapi ndugu yangu?
Kuna vile naona mke wangu amechange. Unasikia miaka 9 zaidi si miaka kidogo. Alikuwa kazi. Okay, first of all mimi sikuangi kwa nyumba throughout. Mimi na work 24/7. Huwa naingia hapa hata usiku late hours ili at least familia yangu ikae vizuri. Yeye alikuwa anafanya kazi but baadaye alikuja akaacha. Wakati tulipata mtoto wa kwanza alisema nimtafutie house girl. Na kwa vile nampenda na naona kazi kweli ni mingi, unaona hii nyumba yani pia yeye kuna kazi pia mtoto, nikaona yenyewe vile amejiongea, sasa ikabidi nimetafutia. Tulikaa na msichana wa kazi, alikuwa msichana mpoa, hard working, but few months ama haikumaliza mwaka akafukuza
Msichana wa kazi.
msichana wa kazi. Mimi nilitoka kazini kuuliza msichana yuko wapi, naambiwa ati walikuwa sana. Kumuuliza vitu zenye wanakolifsania, it is just tu wanawake vile wanakuanga.
Hataki hata kuelezea.
Hataki kuelezea, unamuuliza tu hivi, yani anakujibu tu. Sasa unaona badala mambo mingi utulie. Sasa ilifika tu mahali kazi zimekuwa mingi, unaona sasa ameacha kazi, msichana wa kazi ndio ameenda. Like mwaka moja na nusu, mwaka moja mwaka mbili hapo na nusu, mother in law alianza kukuja. Saa mamake my wife naishi naye hapa.
Kuja kwako.
Yeah. Sasa ni kama naishi na wanawake wawili.
Baba Mwangi, usinichekeshe.
Yaani ukiangalia 1 year na some months, almost 2 years, kukaa na mother in law kwa nyumba si kitu kidogo. Najua like a man, I want to feel my family, I want to have fun with them, to have my wife. Unajua kama mimi mwanaume sifai kuja ati niingie kwa nyumba na kaa na nguo za kazi. Kuna zile nguo nafaa kukaa nazo. But sasa mother in law akiwa hapa juu ya respect, inabidi tu ni maintain. Sasa kila mahali nikienda ama nikifanya kitu, like kuna siku nilichelewa kazini, kulikuwa na jam.
Around saa 5, saa 6 ikielekea hapo ndio nilikuwa nakuja. But on my way sasa vile tu tuko, si unaona vile mnakuwa na mabeste. Nikapata rafiki yangu akaniambia aliona wife wangu saa 6 akienda. So alikuwa ananiuliza what was wrong because that hour hata alishangaa kumuona. Ni best yangu na amebeba na boda. Sasa mimi nilifika saa 7 hapo.
Okay.
Kitu saa 8 ya usiku ndio anaingia.
Your wife sasa?
My wife. Saa 8 ya usiku.
Ame maybe dress aje, ako anaongea aje, ako mlevi?
Ai, Naona tangu afukuze msichana wangu wa kazi na mamake akuja hapa, nguo zenye huwa anavaa, even mimi mwenyewe siwezi katembea naye kwa barabara. She is not like my wife. Is like mimi na date nje nikitembea naye kwa barabara, ile vile anavaa mi kwangu sipendi kuongea ukweli.
Na mamake amuulizi?
Nimejaribu, kuna time niliambia mamake, niliita mama nikamwambia, "Mam, kindly jaribu kuongea na mama Mwangi sababu unaona nguo zingine anavaa mbele ya watoto hata mbele yako mwenyewe hazileti shangwe."
hata mbele yake mwenyewe,
Mamake anakaa kama ananiambia nitaongea naye, nitaongea na yeye, lakini sasa unajua wakienda huwezi fuatilia story ya mama na mtoto.
Kwa kipindi nikiingia hivi kuna wenye nimekutana naye hapo kwa mlango.
Ndio umepata wawili wametoka hivyo. Na sijui kama umenote vile huyo mbrown. That is my wife. Na nimebarikiwa na mke. Lakini ukiangalia vile amevaa, kama umenotice vile amevaa, hata wewe mwenyewe huwezi taka kusikia ati ni bibi yako.
So upendangi akidress hivyo wewe?
Mi hivyo kwangu I'm not comfortable.
Na ukimuuliza?
Hey, nikimuuliza mara anasema she is young with two kids, bado ako young. Ukimjaribu, juzi nimeenda nikanunua nguo nikambaia, sasa at least naona pengine unajua vile una surprise. Nenda nimenunulia nguo yeye, lakini kumletea sijui kama hata isaivaliwa. Hata sidhani kama sijui alipeana ama I don't know. Sasa mimi nimejaribu kuongea na yeye. Ukiona ikifika mahali director J nikupigia simu sababu nimeumia na sitaki kuharibu ndoa yangu. Sasa nikisema ni kurudi zero nitakuwa nime waste almost 10 years. Sasa mimi nikaona nimekuwa nikikufuatilia online, naona vile nikafikiria na nikajiambia kujikita kama mkutano, naweza kuita ukuje at least uongee nijue shida iko wapi ama ni mimi nakosea. Yani juu sielewi, mimi nimekosa kuelewa hii maneno.
We. Kwanza pole ndugu yangu, lakini swali yangu iko hapo kwa mother in law. How did you manage to stay in the same building or in the same house na mama mke wako?
Kama vile nimekuambia mimi sikaangi kwa nyumba.
Oh, okay.
Mimi ni mtu wa kwenda kazi. Nikitoka hapa tuseme nimetoka 7. Hata sometimes nakujanga late hours, naweza ingia hapa saa 4. Sasa this day mimi nilisikia tu, hata sikujua. Cause unaona masaa yenye nimefika naye kumbe alitoka safari usiku, mchana amekuja kama amelala. Sasa mimi early in the morning, imagine nimetoka kwa bedroom na short na vest, nikiingia kwa kushawa napatana na mtu. Sasa you are surprised.
Kweli.
Huh? Yani sikuambua anything, mimi nilistukia tu. Nikimuuliza sasa mama na uniambia anakuja, hata hujai niambia mama anakuja. What is he doing? Kasema sijui mashamba, sijui kuna nini, ati mother, ati nataka fresh air town.
We.
Bro, nakwambia nimepitia kwa hiyo nyumba.
Na niulize, maybe saa ingine do you lack freedom in this house?
Hey, freedom hiyo ndio sina.
Yani saa ingine labda nimeuliza kwa sababu saa ingine unaweza enda job utoke mapema. Uamue hata no need ukuje ukae tu na huko mpaka time yenye utaku nini ukuje ulale. According to wewe.
Si hata mara moja kazini sometimes unajua like weekends. Sometimes unafunga saa 7. Sometimes unasikia kuna off. Do you know even at times zenye si uko job, I prefer to go out. Niende tu nikae na huko, nikuje yani kama nimechoka nikuje niingie kwa kitanda. Cause inaweza kuja kwa nyumba. Wako tu watu wawili. Sorry to say ni wanawake wawili but one is my mom. But nampea heshima.
Na hujawahi muface ukamuuliza ukamwambia ukamuuliza mbona anakuja huku, maybe ama ukauliza wife mbona aliamua kumleta huku?
Kuna time ilifikanga, ilikuwa kitu mwezi wa 3.
Cause unajua saa vile mnaongea, nikaigiza jokes, nikamuuliza, "Hey, mam, mashaba kuko aje, mzee nani ako nyumbani hivyo?" Hata hatuko tumeongea sana, my wife akaingilia.
Akasema nini sasa?
Akaanza kusema hii story ati sijui mashaba kuna wenyewe wamekaa huko, brother sister zake wako huko.
So according to wewe, your wife is supporting her mom.
Yeah.
Kukaa.
And her mom again she is supporting my wife. So mi kwa nyumba niko kivyangu.
If I may ask, what about your people maybe, if I may ask? Maybe your parents ama hauna, maybe tueleze tu kidogo like hawajaingilia kwa hii issue.
Okay, mi ni mtu hupenda kujikaisha. Yes, I have my parents, but they are far. Hata kama mama anakuja ama mzazi wangu anakuja, anakuja siku 2, siku 3, yani ile kusalamia watoto wake, kuona wajukuu na anaenda. Sometimes nikiambia my wife if we can go to visit her mom at home, yani dad sasa ananiuliza unaenda kupikwa na nani na mama ako huku, tunaenda kufanya nini? Yani she is like, but my mom when she come here hakaangi, yeye anaenda. Lakini yeye kuna siku nilimpea fare, nikaambia my wife, siwambie at least mama aende aone mzee. Unajua saa wanaume you need to yani kukaa na mpenzi wako yani.
Be a man. Oh, yeah.
Saa kumwambia hivyo, mimi nilimpea na sijaiambiwa hata kuuliza, anaenda tu, anaenda tu, imegonga mwaka na
Ukiambiwa anaenda tu, anaenda tu.
Nikiambiwa tu anaenda tu.
According to your story nimesikia kama umesema the wife, no, the mother in law mwenye ambaye uko naye hapa ako na mzee.
Yeah, ako na mzee.
What about mzee mwenyewe? Mshai maybe ongea na yeye aka maybe mkadiscuss hizi issues?
Kuna time nisaiongea na mzee ile kumjulia mzee nyumbani kuko aje, hatukuguza kuhusu mama. Cause unajua kufuatilia umri wa watu na I'm young, siwezi kumuuliza ma dad ni nini mam, you see?
Ni kweli.
But it's like ni kama hiyo mama wakisikana huyo msichana ni vichwa.
Hata wanashinda mzee kule.
So hata Hata mzee sasa anashindwa, anafurahia wakati ako na huko. Hata mzee anafurahia wakati ako na huko.
Oh, baba mwingine nichekesha. Yaani kwa upande wako unaona hawa wanawake ni kichwa ngumu.
Ni vichwa ngumu.
So before uniite you talked about labda sijui ati simu ya mama umechukua kitu kama hiyo, ulikuwa umeniandikia message. Ndio nikakuja ni elaborate kiasi.
Okay.
Yes.
Hivi my wife kuvaa nguo fupi fupi kutoka usiku nimekuwa nikishuku. Najua kama wewe like a man ukiona funny funny things lazima ukue hata switch kidogo. Sa I had to ni kuchukua simu yake nikuwe nayo.
Okay.
I don't know whether I have the phone. But imebidi tu nikae nayo at least sababu nilikuwa tumeongea naye nikajua utakuja na sikutaka wajue what is going on. At least ndio akuje sasa tujue. Unajua anaweza toka tu hivyo akijua mnakuja
Kweli.
Afiche simu ama anything she can do. At least ajiprove, but mi vile anavaa.
Okay, so dressing code ya wife yako iko na issue.
Yeah.
Alafu another thing, still you are not okay living with your two women, eh?
Two Two women.
Two mama Yes.
She's my mama and I respect her. Naongea naye with the respect.
Yes.
But hata mimi kunyenyekea kwangu kwake.
Yes.
Sometimes ananiongeleshanga.
Habari zenu?
Ah, mzuri. Yeah.
Kwani kuna kamera niki kwina kio? Habari zenu?
Mzuri sana.
Sana sana mama.
You okay?
Yeah, we okay. Tunashukuru sana.
Yeah.